Klabu zote nchi hii tangu dunia kuumbwa, Yanga ndo anaongoza kwa kuzifunga mara nyingi tangu dunia kuumbwa. Anaongoza kwa kufungwa mara nyingi huyo Simba ndo ambaye ana uwezo mkubwa. Au kuna timu nyingine bora kuliko Simba msimu huu inayofuatia Yanga kwa ubora? Si ndio wa pili kwenye ligi aliyokusanya alama 58. Sasa huyo mwenyewe kashindwa, sasa utakufanyaje hao wengine kazi?
Yeye mwenyewe
Kashindwa kumfunga Yanga. Yanga ameshindikanika.
Kashatuma upande wa pili hao.
Ah, wewe umefanyiwa kazi na Dodoma. Dodoma kakuzuia wewe, amechukua alama moja kwako. Ukaenda Zanzibar ukashindwa kumfunga Yanga, sawa? Ukarudi Dodoma akakupisha tena uende Meja Isamuhyo, umempa tena alama moja Yanga. Yeye kamkamata Yanga kampiga tatu. Una nani tena mwingine? Wewe mwenyewe unashindwa, watu wanakufanyia kazi unashindwa. Mtibwa akakufanyia kazi, yule TRA kakufanyia kazi, wewe unashindwa. Wewe tu wewe kila siku unashindwa. Wewe chukua ubingwa wewe, acha kutegemea watu. That's it.
Pia ukija kuangalia kuna maswali ambayo watu wanajiuliza kwamba Stephane Aziz Ki yeye anacheza kama namba 10, lakini kwa sasa hivi Young African yupo Allan Okello, ambaye Allan Okello huyu amekuwa na mwendelezo bora sana, ameingia dirisha dogo, amecheza mechi 18, ameshinda goli 11, ametoa assist 7, amehusika kwenye magoli 18, viwango vya ufanisi 100%. Kwa nini tena aje kuongezewa mtu kama Stephane Aziz Ki ambaye naye pia anacheza same same position kama anaocheza Allan Okello? Jibu la kimsingi, Allan Okello amekuwa na matumizi mazuri sana ya mguu wa kushoto na amekuwa na mchango wa mguu wa kushoto katika magoli 11, magoli 9 ameshinda kwa mguu wake wa kushoto, goli moja kwa mguu wake wa kulia na goli moja kwa kichwa kama utakumbuka vizuri. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba pia amekuwa na matumizi mazuri sana ya mguu wake wa kushoto. Lakini pia ukimwangalia Ki Azizi akiwa top scorer, naye pia alifunga magoli mengi sana kwa mguu wake wa kushoto. Ule msimu ambao anakwenda kuwa top scorer, magoli matatu alifunga magoli ya kichwa, ikiwemo goli moja lilikuwa la mechi za mwishoni kabisa, upinzani ulikuwa mkubwa kweli kweli. Joyce Lomalisa Mutambala anatoa assist, Ki Azizi anafunga kwa kichwa na kuwapa uongozi Young African mechi dhidi ya Tabora kama utakumbuka vizuri. Kwa hiyo unaona characters za kuweza kufumania nyavu kati ya Aziz Ki na Allan Okello ni kama character ambazo zinaendana. Sasa maswali ya kimsingi yanakuja, inakuwaje kumleta mchezaji ambaye anaweza akawa na character sawa na Allan Okello? Wanapokuja kupishana sehemu ndogo tu kwamba Ki Aziz unapompa nafasi awe atokee pembeni akati ini uwanja, huwezi kupata ubora wake kama anapokuwa katikati ya lango kulisifesi lango. Lakini Allan Okello ukiangalia hata aina ya mabao ambayo ametoa, kwa sababu ametoa assist 7. Katika assist 7 ambazo amezitoa, assist 7, assist 5 ni assist ambayo alikuwa amepiga mfumo.